Bwana Yesu asifiwe sana, mtakatifu wa Mungu. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Peter Karimu. Karibu tujifunze somo zuri ambalo Bwana anataka siku ya leo tujifunze. Haleluya. Somo, kichwa cha somo, wewe uliyesherehekea mwaka mpya saa 6 usiku, Bwana Yesu anataka utubu. Siku inabadilika asubuhi. Bwana Yesu anakutaka wewe mtakatifu wa Mungu uliyesherehekea siku usiku saa 6, uliupokea mwaka saa 6 usiku. Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo anakutaka utubu, kwa maana kinachotuongoza ni neno la Mungu. Usifuate dunia inafanya nini, usifuate makanisa yanafanya nini na wewe ukaiga. Hapana, unapaswa uongozwe na neno. Neno linakuongoza namna gani ya kusherehekea siku ya mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linatujulisha mwaka mpya unabadilika saa ngapi, au siku inabadilika saa ngapi kwa mujibu wa neno la Mungu. Usifuate kama ulimwengu unavyokwenda. Tuombe. Bwana Yesu, asante na kushukuru. Asante kwa neno lako hili ambalo Bwana umeliachilia ili watakatifu wako hawa wapate kujua ukweli huu ambao adui ameiharibu dunia na ulimwengu kwa kupandikiza uharibifu wa kila namna. Lakini Bwana umetupa neno lako ambalo linatuwezesha kuyaishi mapenzi yako siku zote. Ninaomba neno lako hili Baba likawafungue watakatifu wako hawa, nao wakatoke kwenye kitanzi cha ule mwovu, wakatubu na kuyaishi maisha matakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa neno la Mungu linatufundisha kwamba siku inabadilika asubuhi na wala sio saa 6 usiku. Nataka tusome neno la Mungu na nitakupa maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, imeandikwa, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Haleluya, siku moja. Maana siku moja inakamilishwa na mchana pamoja na usiku. Hiyo ndiyo siku. Maana mchana una masaa 12 na usiku una masaa 12. Ukiyaunganisha unapata masaa 24, siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa anasema Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Maana siku moja hukamilishwa na hivi vipindi viwili, kipindi cha mchana na kipindi cha usiku. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea mstari wa 8, Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Maana yake kwa mujibu wa neno la Mungu, siku inabadilika asubuhi. Ndio maana anasema ikawa jioni, baada ya uumbaji wake ikafika jioni. Haleluya. Baada ya hapo ikafika asubuhi, siku ya kwanza. Maana siku ilikamilishwa asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Siku ilikamilishwa asubuhi, na asubuhi ikaanza siku nyingine. Maana siku inakamilishwa asubuhi saa 12. Haleluya. Na baada ya hapo inaanza siku nyingine. Utanielewa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu chako cha Mathayo, Twende mbele kidogo. Mathayo sura ile ya 28. Mathayo, fungua kitabu cha Mathayo sura ya 28. Neno la Mungu ndilo linalotuongoza. Usifuate ulimwengu unavyokwenda. Haleluya. Usifuate watu wanafanya nini. Wewe ni mtakatifu wa Mungu na unaongozwa kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wala usiwe muoga. Usiwe muoga, fundisha kweli ya Mungu. Usiogope kwamba hawa watu walishazoea kusherekea saa 6 usiku na wewe unaweka ibada saa 6 usiku. Una tofauti gani na watu walioko baa na wenyewe wanakunywa pombe wanasubiria saa 6 usiku ili washerekee mwaka mpya, na wewe mtakatifu wa Mungu unasherekea saa 6 usiku? Utofauti uko wapi? Leo hii ulimwengu umeletwa kanisani na wewe bado unafuata ulimwengu ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kweli umeamua kuyaishi mapenzi ya Mungu, basi lifuate neno la Mungu pasipo kufuata mapenzi ya dunia. Neno la Mungu ndio likuongoze. Haleluya. Mathayo sura ile ya 28. Tasoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Sikiliza neno la Mungu. Hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Unaona, anasema hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma. Maana yake siku ya kwanza ya juma lazima ihusishwe na mapambazuko, na siku inamalizikia asubuhi, na siku mpya inaanzia asubuhi. Ndio maana anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Haleluya. Nitaendelea kitabu kile cha Marko ili uweze kunielewa zaidi, maana neno la Mungu ndilo linalotuongoza. Usiongozwe na ulimwengu namna unavyokwenda. Ongozwa na neno la Mungu. Marko sura ile ya 16, nitaanza kusoma mstari wa kwanza na wa pili. Imeandikwa, hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Siku ya kwanza ya juma, siku inaanza asubuhi, siku haianzi usiku saa 6. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza wewe tu kwa akili yako tu ya kawaida, siku gani inaanza saa 6 usiku? Haleluya. Halafu tambua kabisa kwamba haya masaa yamegeuzwa. Inaandikwa saa 1 inasomeka saa 7. Ishawahi kuona wapi mambo kama hayo? Saa 3 inaandikwa 3 inasoma saa 9. Haleluya. Inatakiwa 1 iwe 1, 2 iwe 2. Wamegeuza hayo ili siku ije idondoke saa 6 usiku ndio itimie masaa 24, yatimie usiku saa 6. Lakini masaa yakiwa yanakwenda kawaida, maana yake masaa 24 inakuja kutimia saa 12 asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usiangalie kwa sababu ulimwengu unakwenda hivyo na haya mambo yapo. Hata sikukuu za Christmas zinasherekewa ulimwengu mzima, lakini hakuna neno linalotuongoza tusherekee hivyo vitu. Shetani alishauharibu ulimwengu, alipanda mambo mengi. Ndio maana Mungu akatupa neno lake. Maana yake maisha yetu sisi yapo kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hapo anasema hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo. Huyu anayetajwa Mariamu mamaye na Yakobo, huyu ndiyo mama yake na Yesu. Alizaa watoto wengine, alikuwa na watoto Yakobo. Yesu alikuwa na dada zake, wadogo zake wa kike, kuna kina Salome, sawa, alizaa watoto wengi. Usifikiri wengine wanaambiwa kwamba Yesu hakuzaa, mama yake Yesu Hakuzaa tena watoto. Ni Yesu tu? Hapana. Alizaa wakina Yose, alizaa wakina Yakobo, alizaa wakina Yuda, alizaa wakina Salome, alizaa watoto wengi huyu Mariamu baada ya kumzaa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasoma pia kwa wakati wako Marko sura ile ya 6 mstari kuanzia ule wa kwanza, wa pili, wa tatu. Utaona pale inaelezea namna ambavyo alizaa watoto wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa unaona hata alfajiri mapema, siku ya kwanza ya juma, siku inabadilika asubuhi, mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ukisoma Matendo ya Mitume, fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 17, utasoma ule mstari wa 6, imeandikwa na walipo nitaanzia mstari wa kwanza. Na Wayahudi wakaona wivu, wakajitwalia watu kadha wa kadha katika watu ovyo wasio na sifa njema, nao wakakutanisha mkutano, wakafanya ghasia mjini, wakawaendea watu wa nyumba ya Yasoni, wakataka kuwapeleka mbele ya watu wa mji. Na walipowakosa wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Wakina Paulo walikuwa wanaihubiri Injili ya kinyume na kawaida ya ulimwengu. Watu walizoelea kuishi mila, kuishi kawaida za ulimwengu. Lakini wakina Paulo walikuwa wanawaambia hivi mnavyoishi sivyo, haya mnayoyafanya sivyo, maana neno la Mungu linatutaka tuyafanye haya haya. Wakaona hawa watu ni watu wanaoupindua ulimwengu. Sasa wewe mtakatifu wa Mungu ni lazima uupindue ulimwengu, kama mitume waliupindua ulimwengu kwa kuondoa kawaida zao, kwa kufundisha kweli ya Mungu. Haleluya! Walifundisha kweli ya Mungu. Unapofundisha kweli ya Mungu leo, unaonekana wewe unakwenda kinyume na ulimwengu na watu hawatakuelewa. Sasa usitake watu wakuelewe, wewe yafanye mapenzi ya Mungu. Wanadamu wengi wamekamatwa na huu ulimwengu, ukiwaambia hawaelewi kwa sababu fahamu zao zimekamatwa. Hata ukiwafundisha neno hawakuelewi. Haleluya! Hawakuelewi kwa sababu gani? Ufahamu wao tayari umekamatwa. Lakini Mungu akupe neema, ufahamu wako ufunguke, ujue kwamba siku haibadiliki saa 6 usiku. Haleluya! Saa 6 usiku. Wengine wako makanisani wanasubiria saa 6 ile ije itimie saa 6 kamili, wanashangilia, wanapiga mafataki. Watu wengine wako bana, wenyewe wanakunywa pombe, wanasubiria saa 6 usiku ifike, na wenyewe wanashangilia, wanapiga mafataki, wanafanya vurugu za kila namna. Kanisani wanasubiria saa 6 usiku, baa wanasubiria saa 6 usiku, alafu unasema wanamtumikia Mungu. Maana yake ulimwengu na wewe mnafanya kitu hiki kimoja. Ndio neno la Mungu lilivyokuelekeza. Haleluya. Ni kweli zama za ujinga tulikuwa tunayafanya haya, lakini Mungu ametupa ufahamu, na sasa anamtaka kila mtu atubu. Sio kila kitu unachokiona wewe unatakiwa ukifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona hapa hawa mitume waliupindua ulimwengu. Maana yake ulimwengu ulikuwa una kawaida yake na taratibu zake ziliwekwa, namna ya kusherekea sherehe mbalimbali, sikukuu mbalimbali, lakini kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa ukiendelea hapo 19 anasema wakamshika wakamchukua Areopago wakisema, je, twaweza kujua maana ya elimu hii mpya unayoinena? Kwa maana unaleta mambo mageni masikioni mwetu. Tunapenda kujua basi maana ya mambo haya. Haleluya. Tunaona wakina Paulo hawa wanahubiri mambo mageni, mpaka inaonekana wao ya wanayoyahubiri ni mambo ambayo hayaendani na kawaida ya wale. Haleluya. Hayaendani na wao, wanaonekana wanaleta vitu vigeni. Tayari kulikuwa kuna utamaduni wao, taratibu zao walizokuwa wanaziishi wao. Sasa wakina Paulo wanafundisha neno la Mungu.
Wanasema kwamba unatuletea imani za kigeni. Haleluya. Sio imani za kigeni, ni neno la Mungu. Hili ni neno la Mungu. Haleluya. Anasema kwa maana unaleta mambo mageni masikioni mwetu. Haya sio mambo mageni. Soma Biblia, soma neno la Mungu. Usifuate ulimwengu unavyokwenda. Haleluya. Usifuate ulimwengu unavyokwenda. Ulimwengu una kawaida yake. Ukisoma kwenye Waefeso, fungua kitabu chako cha Waefeso. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Imeandikwa, Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Unaona, anasema ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Ulimwengu huu una kawaida yake. Sasa we mtakatifu wa Mungu hautakiwi kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Unapaswa kufuata neno la Mungu linakuongoza nini. Sikukuu zilizoelekezwa kwenye neno la Mungu, na unatakiwa usherekee vipi? Haleluya. Sasa leo watu wanaitukuza siku, wanatukuza majira. Ikifika saa 6 kamili watu wanapiga makelele, sio makanisani, sio kwenye baa, sio kwenye makumbi ya starehe. Watu wanaruka, wote wanakifanya kitu kimoja, wanaitukuza siku, sio Yesu tena. Haleluya. Hamjawahi kupiga kelele hivyo kumtukuza Mungu, mnatukuza siku. Mnapaswa kumtukuza Mungu. Siku imebadilika, asubuhi mnakuja kanisani, mnatoa sadaka za shukrani mbele za Mungu. Mungu, tunakushukuru kwa neema uliotupa ya kuongeza mwaka. Baba, tunakushukuru kwa maana umetupa neema ya kuingia mwaka mwingine. Mnamtukuza Mungu kwa maneno ya kinywa chenu, kwa kupitia neema aliyowapa, kwa kuwavusha, kuwapeleka mwaka mwingine. Sasa watu wanashangilia, wanapiga mafataki. Unajua siri ya mafataki? Kwa nini mafataki huwa yanapigwaga mwaka mpya? Unajua maana yake? Yalianziaga wapi? Nani mwanzilishi wa mafataki? Nani mwanzilishi wa hayo? Haleluya. Utakuta wengine wanapiga mangoma, wanatembea usiku saa 6 wanatembea, wengine wanamwaga pombe, wengine wanamwaga sijui champagne. Alafu unasema mtakatifu wa Mungu kwamba siku inabadilika saa 6 usiku. Mtakatifu wa Mungu, usifuate kawaida ya ulimwengu huu. Na ninaongea na wachungaji, watumishi wa Mungu. Tumepewa dhamana ya kuongoza watakatifu wa Mungu. Sasa hawa watakatifu wa Mungu wao wanafuata kile unachokisema wewe mchungaji. Ukisema Bwana tuweke leo tunamkesha kwa ajili ya mwaka mpya, na wenyewe watakubali kwa sababu wewe mtumishi wa Mungu umesema. Sasa mimi nakumbuka kuna kipindi kabla Mungu hajanifungua ufahamu wangu kuyajua haya, miaka hiyo tulishawahi kusherekea mwaka mpya. Tulipowahi kusherekea mwaka mpya, ilipofika saa 6 usiku kanisa lilifumuka, watu wakawa wanashangilia, watu wanacheza, watu wengine wakakaa chini, wakawa wanajisugua chini pale kwenye ardhi, wa mama wa baba. Nikashangaa hiki ni nini? Hawajawahi kufurahi vile hata siku moja mwaka mpya. Wanaruka luka, wanaruka luka, wanagalagala chini, wengine wanabiringika chini. Nikasema nini hiki? Mwaka mpya. Hey, saa 6 usiku imefika, vurugu zinatokea kanisani, watu wana furaha. Sasa furaha ile wanafikiri walikuwa wanamtukuza Mungu. Mapepo yalikuwa yamevamia kanisa. Wamama hawana aibu, wababa hawana aibu, wanajisugua chini kucheza. Ndipo nilipokuja kugundua kumbe unapofurahia saa 6 usiku unafungua mlango kwa mapepo. Wanapata mlango kwa sababu shetani anasimamia neno. Unapokwenda kinyume cha neno, anapata uhalali wa kukushambulia wewe. Ndio maana neno la Mungu linasema usimpe ibilisi nafasi. Maana yake hupaswi kwenda kinyume na neno la Mungu. Ukienda kinyume na neno la Mungu ni dhambi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona nikuletee somo hili, mtakatifu wa Mungu, ili uweze kujua ya kwamba maisha yetu tunayoyaishi tunapaswa kuongozwa na neno la Mungu. Hatupaswi kuongozwa kwa mawazo yetu au kwa kawaida ya ulimwengu huu, namna walivyoweka taratibu zao. Hapana, fuata neno la Mungu. Siku haibadiliki saa 6 usiku. Kwanza wewe mwenyewe tu ufahamu wako wa kawaida, siku gani inakuja kubadilika saa 6 usiku? Na wakati siku inakamilishwa na mchana, siku inakamilishwa na usiku. Maana yake lazima pawepo na kipindi cha usiku na lazima kiwepo na kipindi cha mchana. Masaa 12 ya mchana, masaa 12 ya usiku, ndio anakamilisha siku. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ni neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Sasa wewe uliyesherekea saa 6 usiku unapaswa utubu. Tubu. Haleluya. Amina. Bwana na Mwokozi Yesu Kristo akubariki sana. Amen.